Lakini iko madhabahu inayosikia, madhabahu inayojibu. Usinyamaze kimya, ilete familia yako katika madhabahu hii. Mwambie Mungu jinsi tulivyozunguka kwenye mlima huu vyatosha. Tumetembea kwenye maumivu vya kutosha. Tumetembea kwenye machozi vya kutosha. Tumetembea kwenye magonjwa vya kutosha. Tumetembea katika huzuni vya kutosha. E Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo, e Bwana, tunakuomba tusikie. Tusikie e Bwana. Na unapotusikia tengeneza njia kwenye maisha yetu. Tukapite kwenye hizo njia e Bwana. Inawezekana kuna watu wako mahali hapa, familia zao zimekuwa ni za kudharauliwa, lakini jioni ya leo tunafuta hiyo aibu na tunaandika heshima kwenye maisha yao. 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 E Mungu, tunaandika heshima kwenye maisha yao. Haijalishi pale wanapopita, haijalishi lile ambalo wanakutana nalo, haijalishi lile gumu ambalo liko katika maisha yao, lakini uko mkono wako wenye nguvu. Mkono wako haujashindwa Mungu, haujashindwa na hilo jaribu, haujashindwa na hilo tatizo, haujashindwa na hiyo vita, haujashindwa na hiyo changamoto. We Mungu unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Jioni ya leo tenda tena kwenye maisha ya huyu mama, tenda tena kwenye maisha ya huyu kijana, tenda tena kwenye maisha ya huyu binti. E Bwana, yatazame machozi yake, itazame huzuni yake, tazama teso lake, tazama Bwana jinsi anavyopita. Kila anayemtazama anamtamkia maneno yote yale, maneno ya dharau, maneno ya aibu, lakini hapendi kupita kwenye hiyo aibu. Mungu mtazame, e Bwana mtazame, e Bwana mtazame, ndiyo Bwana mtazame, na mtoe kwenye hiyo aibu, na mtoe kwenye hiyo kifungo, na mtoe kwenye hiyo changamoto. E Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. E Bwana msikie, e Mungu msikie, e Bwana msikie. Sikia maombi yake, sikia dua yake, sikia namna ambavyo Mungu anaomba mbele ya madhabahu yako iye Bwana, na ukaguse maisha yake, na ukamuinue tena, na ukambariki tena, na ukamfanikishe tena hapo mahali pagumu anapopita. E Bwana, tengeneza njia na apite hapo salama, na apite hapo salama, akaione ng'ambo nyingine ya furaha, akaione ng'ambo ya matumaini, akaione ng'ambo ya heshima kwenye maisha yake. E Bwana, tunatoka kwenye zile Misri zilizotukamata kwa mateso, zikatufunga, zikatujeruhi. Jioni ya leo tunatoka, jioni ya leo tunatoka, jioni ya leo tunatoka. E Bwana tunatoka, e Bwana tunatoka kwenye hilo teso la kifamilia. Mungu tunatoka kwenye hayo magonjwa. E Bwana tunatoka kwenye hizo nguvu za giza. E Bwana tunatoka kwenye huo umaskini. E Bwana tunatoka, na ni kwa imani tunatoka, ni kwa imani tunatoka, ni kwa imani tunatoka. Hatutakufa maskini, tunatoka, tunaukataa umaskini. Hatutakufa kwenye magonjwa, tunatoka, tunayakataa hayo magonjwa. Hakuna ugonjwa wa kifamilia, tunaukataa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa ndani yako ndimo kulipokuwa na uzima, nasi tunaomba uzima wako uingie ndani yetu, uingie ndani yetu, uingie ndani yetu, uingie ndani yetu. Tunakata connection za nguvu za giza kati ya kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne. Tunakata, e Bwana, tunakata, tunakata. Havituhusu hivyo, sisi ni wateule wako. Magonjwa si haki yetu, magonjwa si stahiki yetu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, tunakata ile connection, ile connection ya nguvu za giza, tunakata, tunakata, tunaharibu. E Bwana, imeandikwa kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni nalo litang'olewa. Tunang'oa, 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 tunang'oa magonjwa, tunang'oa huzuni, tunang'oa umaskini, tunang'oa kila balaa, tunang'oa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunang'oa e Bwana, tunang'oa e Bwana, Tunang'oa Bwana kwa imani tu. Walipozunguka mara saba, unapoomba kuna vitu vinafanyika, unapotamka kuna vitu vinafanyika, unaposema kuna vitu vinafanyika. Yale mabaya yaondoke ndani yako, yale mabaya yaondoke ndani yako, yale mabaya yaondoke kwenye familia. Umeandikiwa ya kwamba hautaolewa, tunakata hiyo connection nayo maneno tunafuta. Iko damu, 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 iko damu. Na kama kuna mtu ndani ya familia amepandikizwa ugonjwa wa namna yote ili mauti imuondoe, ninatangaza kwenye madhabahu hii, sikia roho ya ugonjwa, mwachie mtu huyo. Na wewe mauti uliyotumwa, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka ya kuitawala hiyo familia katika jina la Yesu. Ndio, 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 hata wale ambao wako kule nyumbani, hata wale ambao wako kule nyumbani, tunaiachilia hiyo nguvu ya Mungu. Hata wale ambao wanatutazama, tunaiachilia hiyo nguvu ya Mungu kwenye zile familia zao. Tunaiachilia hiyo nguvu ya Mungu kwenye zile familia. Hiyo nguvu ipite, nguvu ipite kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo.
Toa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufanani na kitu kingine, haufanani na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Ninatamka baraka ziingie nyumbani kwako jioni ya leo. Baraka ziingie nyumbani kwako jioni ya leo. Ninatamka neema ya Bwana ingie ndani ya hiyo familia. Ninatamka uzima uingie ndani ya hiyo familia. Kibali cha Bwana kiwe juu yenu, mkafanikiwe na mkaongezeke katika maisha yenu. Atakayesimama kuwazuia akazuiliwe yeye na Mungu mwenyewe. Si imeandikwa, adui zetu watakuwa maadui wa Bwana. Mungu akakutetee na Mungu akakupiganie ndani ya hiyo familia. Malango ya familia zetu tunayafungua yakawe wazi daima, ili utajiri uweze kushuka ndani ya familia zetu. Magonjwa tunayakataa kuanzia sasa. Tunaachilia uzima, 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 uzima kwenye maisha yetu. Lile ambalo lilikuwa linawasumbua ndani ya familia, ninatangaza kuanzia sasa halitawasumbua tena kwa damu ya Yesu Kristo. Lile jambo ambalo ndani ya familia lilikuwa liendi, ninatangaza kuendelea kwa hilo jambo kwa damu ya Yesu Kristo. Njia zenu zikafunguliwe, njia zenu zikafunguliwe, njia zenu zikafunguliwe. Mkafanye biashara, mkafanye kazi, njia zenu zikafunguliwe. Mkaoe na kuolewa, njia zenu zikafunguliwe. Mkaanzishe mambo mengi makubwa yenye neema ya Mungu ndani yake. Na kwa imani pale ulipo, pokea katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.